Tumesafishwa dhamiri zetu na damu ya nani? Ya Yesu. Tunakuja tunasafisha miili yetu na maji safi, maji ya ubatizo. Bwana apewe sifa. Tuache dhamiri mbaya, sio hivyo? Tutembee na dhamiri safi. Bwana apewe sifa. Hebu tusome ile Wakorinto 3:20 mpaka 21. Wakorinto, kitabu cha Korinto cha kwanza cha Korinto 3.
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ubatili.
Ngoja kwanza, samahani. Naomba achana nayo. Soma Petro wa kwanza. Tutaenda kusoma vingine. Soma Petro wa kwanza 3:20 mpaka 21. Kitabu cha naona atakuwa ni
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Jibu la dhamiri safi mbele za nani?
Safi mbele za Mungu
Za Mungu kwa kufufuka kwake nani?
Yesu Kristo.
Kristo. Bwana asifiwe. Lakini anasema walibatizwa kipindi kile cha Nuhu walifanyaje? Walibatizwa, si ndivyo? Kuna sehemu hapo amesema kipindi kile cha Nuhu walibatizwa, lakini sio kwa, ngoja nikusomee hapo. Hiyo kitabu cha Petro 3, Petro wa kwanza, unaweza ukarudia tena. Petro wa kwanza 3:20-21.
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliookoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Mfano wa mambo ni nini?
Ni ubatizo.
Ubatizo. Kipindi kile cha Nuhu kulitokea gharika, si ndio hivyo? Sasa mfano wa mambo yale ni nini?
Ni ubatizo
Ni ubatizo. Waliokoka watu watatu, lakini mfano wa mambo yale ni nini? Ni ubatizo.
unaowaokoa ninyi pia siku hizi.
Unaotuokoa sisi siku hizi. Bwana apewe sifa. Batizo nao unazungumzwa ndio unaotuokoa sisi siku hizi.
Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu.
Sio kuweka tu uchafu wa mili, sio hivyo? Bali jibu katika dhamiri safi mbele za nani? Za Mungu. Sio tu kwa uchafu tu wa mwili tu, bali hata dhamiri safi mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa twende tukasome hii tujue sheria ya Mungu, hii tuipate vizuri sheria ya Mungu. Soma ile Yeremia 31 mstari wa 33. Tuone dhamiri ya Mungu jinsi ilivyo. Yeremia 31 mstari ule wa 33. Kitabu cha Yeremia.
Anasema bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Bwana asifiwe. Zamani zile za kale za kina Musa walikuwa wanatembea na sheria ya agano la kale, si ndivyo? Sheria yao ilikuwa ukikosea, kwa sababu Adamu pamoja na Eva walikuwa shaua nini? Dhamiri zilikuwa shafaje? Dhamiri ishakufa, ile sheria ya Mungu ishakufa ndani yao, si ndivyo? Kwa hiyo vizazi vyote vilikuwa vinazaliwa, vyote vilikuwa vinazaliwa, ile sheria ya Mungu imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo wanafanya uovu tu pasipo shida yoyote, kwa sababu hawana hukumu. Sasa Mungu akaanzisha agano ambalo ni Torati hii. Torati ni sheria hii. Umeona? Kwa hiyo wao wakawa wanaishi kupitia nini? Torati. Wanachokifanya chochote kile unahukumiwa kupitia nini? Torati. Wanakuja kwenye Torati inasemaje? Jambo lilofanya Torati inasemaje? Kama ni kukatwa mkono utakatwa, kama ni kupigwa mawe utapigwa. Ndio Torati inavyosema hivyo. Lakini sasa hapa Mungu anatuambia baada ya agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao Nitaiandika nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Umeelewa hapo? Ngoja nirudi hapa, nasema hivi. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli. Agano lingine hilo ambalo atalifanya na nyumba ya nani? Ya Israeli. Anasema baada ya siku zile, baada ya siku zile, sio siku, hajasema siku hizi, akasema siku zile. Ina maana hizo siku zipo mbele. Umeona? Ingekuwa ni siku za nyuma angesema baada ya siku, angeweza kusema hata zile. Lakini sasa inaonyesha kwamba siku zipo mbele, sio nyuma. Ingekuwa ni siku zile angesema siku hizi, lakini akasema siku zile, ina maana ziko mbele. Umeona? Akasema nitatia sheria yangu ndani yao. Atatia sheria wapi? Ndani yao na katika mioyo yao. Atatia sheria katika mioyo yao. Umeona? Na katika mioyo yao nitaandika nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Ataandika katika mioyo yetu. Tutakuwa Mungu, atakuwa Mungu wetu, nasi tutakuwa watu wake. Bwana apewe sifa. Kwa sheria ya Mungu ipo ndani yako. Bwana asifiwe. Sheria ya Mungu iko wapi? Ipo ndani yako. Ukitenda dhambi unatenda tu mwenyewe kwa kupenda. Lakini sheria ya Mungu iko wapi? Iko ndani yako. Soma ile Waebrania 8:10. Kitabu cha Ibrania 8:10. Ibrania 8:10. Afu kimaliza usifunge, tutasoma tena hiyo Ibrania hiyo 8 tena. Tutasoma tena. Ibrania 8:10.
Ibrania 8:10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Tayari.
Tayari mpaka mstari wa 10.
Ndio.
Umeona alivyosema hapo? Umeona mstari wa 10? Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba nani? Ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Sasa hapa inarudiwa kwenye Injili, si ndio hivyo? Kule ilisema kwenye nini? Kwenye Torati, si ndio hivyo? Hapa tunasoma Ibrania kwenye nini? Kwenye Injili. Umeona? Yale yale aliyosema kule na anasema yanarudiwa na hapa. Umeona? Tunasoma hiyo Ibrania 8 hiyo hiyo. Nenda mstari wa 7 mpaka 11. Kwenda juu.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafsi singalitafutwa kwa lile la pili. Maana awamurupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo zote zinazungumza tu hivyo hivyo, zinazungumza tu sheria ya Mungu. Umeona? Zote zinazungumza agano hilo la Mungu. Lakini anasema hakutakuwa na mtu ambaye atamwambia mwenzake mjue nani? Anasema kwa maana wote watanijua tangu mdogo hata mkubwa.
Mkubwa.
Anasema nao watafundishana, nao hawatafundishana, na kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa. Jamani, kwa habari ya dhambi, mtu akitenda dhambi, kuna mtu mpaka anakufuata, hii sio dhambi. Kuna mtu anakuambia ukitenda tu mwenyewe unaanza kuhukumiwa ndani, sio hivyo?
Amina.
Kwamba Mungu hapendi hivi, sio hivyo? Hakuna anayekufundisha dhambi yote ukitenda tunajua tu tayari, unajua hii nimemkosea Mungu, kwa sababu dhamiri inasema hapana. Unaona? Dhamiri inafanya inakuzuia, inasema hapana. Yapo maandiko mengi, lakini kwa sababu ya muda wetu hatutaendelea zaidi. Kwa sababu ya nini? Ya muda wetu tusome tu ya Warumi Warumi 2 mstari wa 13 mpaka 15. Tumalizie hapo. Yapo mengi sana yanayozungumza hiyo sheria ya Mungu. Mengi sana, lakini sasa sababu ya muda tuishie tu kwenye haya, kwenye hiyo Warumi. Warumi, kile kitabu cha Warumi mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka 15.
Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea.
Mawazo yao wenyewe kwenyewe akiwashtaki au Kuwatetea.
Kuwatetea.
Bwana asifiwe. Sasa ni hivi, ngoja nikuelezee vizuri hapa kwenye hilo jambo. Ni hivi. Hata sisi yanatutokea haya. Binti, umeenda kununua sketi. Unaenda kununua nini? Sketi. Sokoni unaenda kununua au dukani. Unanunua ile sketi pale ukichagua tu tayari dhamiri inakwambia hii nguo haifai kuvaa. Si umechagua tu pale. Tayari unasikia moyoni unaambiwa haifai. Haifai. Unaenda kwa fundi kushona, wewe ni kitenge au kitambaa unashona. Yaani vile alivyokupima tu umeshamuelekeza kwamba nishone mpaka hapa. Akikupima tu tayari unaambiwa ndani hii nguo haifai. Lakini tunalazimisha, unaichukua tu hivyo hivyo, unasema ataenda tu bwana, haitafaa tu. Lakini tayari ushaambiwa haifai. Moyoni tayari ushaambiwa. Unaponunua, unapochagua mahali popote, unaposhona tayari moyoni unaambiwa haifai. Sasa tunachofanya ni hiki. Unaondoka nayo ile nguo, unafika nyumbani, ukifika nyumbani unaivaa. Ukivaa unajiangalia kwenye kioo. Nimependeza. Yaani unajiangalia, lakini tayari unaambiwa kwamba haifai. Tayari moyoni ushaambiwa kwamba haifai. Haifai. Ila ili kujihakikishia, ili kutuliza yale makelele ya dhamiri, unasema unajitazama kwenye nini? Kwenye kioo. Sasa uko pale chumbani, nataka utoke sasa na ile nguo yako. Utaenda mlangoni mara kwanza, utashindwa kutoka, utarudi ndani. Unawaza unataka kutoka, kinguo kipo humu. Kipo humu, inawezekana kipo humu. Unaweza ukaenda mlangoni hata mara 5 hata mara 10, unaenda unarudi. Unaenda mlangoni pale, unarudi, unaenda kujiangalia kwenye kioo. Sasa unaenda tena mlangoni tena. Unarudi tena ndani. Ukienda kama una kioo kikubwa, maana siku hizi vipo vioo vikubwa, unajiangalia tena. Huelewi, tayari unaambiwa haifai hii nguo kutoka nayo nje. Sasa wengine wanalazimisha, natoka hivyo hivyo. Huku moyoni anasikia visu vinafanya, vinaendelea kumkata, visu vinamkata kwa sababu dhamiri inakata. Dhamiri inapiga kelele kwa fujo. Roho Mtakatifu hapigi kelele kama dhamiri. Roho Mtakatifu akiondoka anaondoka kimya kimya. Ukimkosea Roho Mtakatifu anakustua mara moja au mara mbili, basi anaondoka zake. Kwamba bwana, kama unaenda kuangamia naenda kaangamia. Hangaiki. Na ndio maana anasema Roho Mtakatifu atakayemdharau Roho Mtakatifu hasamehewi. Atakayemkufuru Roho Mtakatifu hasamehewi, kwa sababu Roho Mtakatifu akishakwambia nenda kuna hatari, ukienda huko utaumia kweli. Yeye hangaiki na wewe. Umeona? Sasa utarudi tena utalia, utajua mwenyewe. Lakini dhamiri unaenda, lakini inapiga kelele tu. Dhamiri haikuachi. Haikuachi, inapiga kelele. Utatoka pale chumba, pale ndani kwako pale. Pengine umetoka chumbani unaenda sasa sebleni. Kutoka kwenye mlango wa sebleni kwenda nje, yenyewe ni shughuli. Unaweza ukarudi tena chumbani. Baadaye ukilazimisha utaenda, utalazimisha utaenda kwa jirani. Umepiga hatua labda kwa jirani nyumba ya pili kama pale. Utafika kule. Fika kwa jirani kule. Aise vipi? Habari za hapa ndugu yangu? Utaanza kujisemesha, nimeenda kule sokoni kule nimesagula sagula. Nimepata kanguo, unakaonaje? Yaani unajieleza wewe mwenyewe hata bado hajakusifia. Nimependeza. Kwa sababu unasikia fujo ndani yako, unasikia kuumia. Kwa unatafuta mtu wa kukwambia umependeza. Ili zile kelele ufanye uziondoe, upate uhalali wa kusimamia kwamba dhamiri tulia. Hii nguo nimefanyaje? Nimependeza. Yeye kwambia umependeza. Nimependeza. Niko vizuri. Uko vizuri. Sio umependeza. Nipige picha. Unataka upigwe na picha pale pale. Kwa sababu umefanya umependeza. Ukipewa ile picha unajiangalia. Umeona?
Bado unasikia kuumia. Ukienda nyumba ya pili nyingine ya jirani hivyo hivyo. Kadri unavyoendelea kupiga hatua unasikia unaumia. Kadri unavyoendelea kupiga hatua unafanya unaumia mpaka mwisho wa siku inakufa. Dhamiri inafanyaje? Ikishakufa ile dhamiri, unaona ni kawaida tu. Unaona ni kawaida tu, husikii kuumia. Yaani unaona ni kawaida tu, husikii tena yale maumivu, huyasikii tena. Kwa sababu dhamiri fanya imekufa. Lakini dhamiri haifi mara moja. Kadri unavyoendelea na kuhukumu, kadri unavyoendelea na kuhukumu, mpaka mwisho wa siku unasema basi anaenda, inakuacha. Ndio mtu anaendelea sasa kuvaa zile nguo za ovyo, anaendelea kuvaa tu. Mwingine kama ana mume wake, atamuuliza mara mbili mbili, mume wangu, hii nguo umeona? Nimenunua sokoni kule, unaionaje? Unaionaje? Mume wake akisema tu umependeza, basi ashamaliza. Dhamiri ikipiga kelele anasema mume wangu mwenyewe, yani anatuliza dhamiri, tulia. Mume wangu kaniambia nimependeza. Akikutana na mtu kule akimwambia, hiyo sketi uliovaa ndugu yangu na aibu. Mimi mume wangu mwenyewe ameiona, amesifia, amesema nzuri. Yaani anasimamia mume wake alichofanya, alichosema. Umeelewa? Alichosema. Mimi na nguo nyingine sizivai. Sasa ile mimi mke wangu anaweza akaenda kununua nguo, anda zake anasafiri, akirudi amechukulia nguo kama zawadi. Sasa saa nyingine unakuta anapatia vipimo vyangu, saa nyingine hapatii. Umeona? Sasa kuna nguo moja ameletea, nikivaa ile nguo inachola. Yaani sijaivaa, nilivaa siku mara moja tu nikaacha. Maana naumia, kwa nini teseke? Kwa nini niendelee kuumia jamani? Eti. Ha? Navaa nguo mimi naumia, napata mateso ndani, kwa nini? Lakini watu wanapata mateso, mtu anakomaa nayo tu hiyo nguo. Mpaka baadaye dhamiri inakufa, anakuwa hana kitu hukumu, asikite na hukumu. Na dhamiri haifi kila sehemu. Kuna maeneo inakufa, kuna maeneo inaendelea kukuhukumu. Sio kwamba ikifa kwenye masuala ya nguo itakufa mpaka kwenye maeneo mengine, hamna. Kuna maeneo mengine itakuhukumu, maeneo mengine haikuhukumu. Ndio maana sasa hivi unamwona mpendwa ana nguo za kuja nazo kanisani, afu ana nguo za kutembelea nazo mtaani. Ana nguo hizi. Ukikutana naye mtaani utasema hivi ndio yule au ni mwingine? Inabidi ujiulize kama Yohana Mbatizaji alipomuuliza Yesu, hivi ni wewe au tusubiri mwingine? Hivi mpendwa ni wewe au tusubiri mwingine? Maana sikuelewi. Yaani mpendwa ana sura hizi. Mtaani ana sura nyingine, kanisani ana sura. Aidha hapa hawapo. Nazungumzia maeneo mengine. Hapa hawapo, sawa? Hawapo hapa. Unakuta mpendwa Bwana akija kanisani kavaa vizuri, mtaani. Hey. Kule kwetu kule nilikotoka kule ndio maajabu kabisa. Kavaa tight, yani zile nguo ambazo anatakiwa uvalie ndani ya gauni, yenyewe ndio ipo nje. Imemchora kabisa mtu. Na hana habari kabisa. Dhamiri imefanya imekufa. Amebakiza tu dhamiri ya kanisani tu. Kwa sababu kanisani hajaanza kwenda na hizo nguo. Akianza kwenda kanisani hizo nguo, atasikia hukumu. Atasikia hukumu, lakini mtaani dhamiri ishafanya? Ishakufa. Ila kanisani dhamiri haijafa. Anaweza akaja kanisani bila shida akiwa amevaa nguo ndefu, lakini akienda mtaani na nguo fupi hamna shida. Kwa sababu dhamiri imekufa nani? Wapi? Kule mtaani. Lakini kanisani imebakia bado. Kwa hiyo dhamiri inakufa vipande vipande, haiwezi kafa vuu, inakufa vipande vipande. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa dhamiri hapa wenye Warumi tumesoma hapa, nasema wengine mawazo yanawatetea na wengine mawazo yanafanya yanahukumu. Si ndio tulivyosoma kwenye Warumi hapo? Hebu nisomee kwenye Warumi. Nasema ipo mistari mingi lakini nataka usome tu Warumi.
Warumi ipo
Warumi 2 mstari wa 13 mpaka 15.
Anasema mstari wa 15.
13 na 15.
Nianzie 13 yeye. Hao sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu.
Hao sio wale wasikiao sheria wenye haki mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Sio wale wanaosikia tu wenye haki mbele za Mungu. Afu nasema
bali ni wale wenye haki, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Ni wale waitendao sheria ndio watakaofanyaje? Watakaohesabiwa haki. Sio yule tu ambaye anasikia sheria, yaani anasikia dhamiri inamhukumu, alafu yeye badala ya kuitii dhamiri Anaendelea na mambo yake. Huyo hatahesabiwa haki, bali yule ambaye anaitii dhamiri kimhukumu, huyo ndiye atakayehesabiwa nini? Haki. Umeelewa? Unahesabiwa haki kwa sababu unaitii ile sheria na ya Mungu. Inakwambia acha hiki, unafanya? Unaacha. Hapo ndio utahesabiwa nini? Haki. Unaweza ukawa umeokoka, lakini kama sheria ya Mungu huitii, nataka nikwambie hivi, unaweza ukawa upo kanisani lakini bado moto na yenyewe utakusubiri. Kwa sababu tu sheria ya Mungu fai huitii, kwa hiyo huwezi kuhesabiwa nini? Haki. Tunaelewana? Sikutishi, ndio maandiko yanavyosema. Wanahesabiwa haki ambao wanaitii nini? Sheria ya Mungu. Sasa utahesabiwaje haki kama hutii sheria ya Mungu? Jamani, si ndio hivyo? Hebu endelea.
Anasema kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Wamekuwa sheria kwa nafsi Wasiokuwa nani na sheria,
zao wenyewe. Anasema hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea.
Amen. Sasa mtu ambaye hajaokoka yeye anaonyesha sio kwamba hashtakiwi, naye akifanya ovyo anashtakiwa, lakini sasa yeye mawazo yake yanamtetea au kufanya kumhukumu. Mawazo yake anaweza kumwambia Bwana umependeza. Basi kwa kweli hajaokoka anaona ni sawa anafanya, anaendelea. Umeona? Mawazo yake anaweza kafanya yakamtetea, na mawazo akimtetea anaona ni sawa anaendelea, si ndio hivyo? Lakini sasa sisi mawazo yakitutetea bado dhamiri na kuhukumu tu, hata kama mawazo yanakutetea. Sasa maandiko ni mengi yanayohusiana na hilo, lakini tuyache, tuendelee mbele. Sasa kuna mambo mawili. Dhamiri inaweza kwenye jambo la kuzungumza inahukumu dhamiri. Kwenye fanya kuzungumza inakuhukumu dhamiri. Unapozungumza inakuhukumu, na unapofanya tendo inafanya inakuhukumu. Sasa kwenye kuzungumza, ukizungumza, mfano mtu anakupigia simu, uko wapi saizi? Ah, bwana saizi nipo Mbeya. Kumbe haupo Mbeya, upo wapi? Itumba. Umeona? Ambia mtu niko wapi? Nipo Mbeya. Kumbe haupo Mbeya, upo wapi? Upo Itumba. Ukikata tu simu, dhamiri inakwambia umesema uongo. Yaani hapo hapo dhamiri inakwambia, unasikia ndani kuumia kwamba umezungumza nini? Uongo. Kama usikii dhamiri ikikwambia hivyo, basi ujue ishakufa kwenye uongo. Yaani kama usikii ikikwambia hivyo, ujue ishakufa kwenye uongo. Inabidi muombe Mungu airejeshe. Yaani ukishakata tu simu, ukikata tu simu, simwambie mtu uongo, ukikata tu simu nasikia kwamba ulichosema nini? Uongo. Ukitukana, ukimaliza tu ile tusi, dhamiri nakwambia ni nini? Umefanya dhambi. Nakwambia hichi nini? Ni dhambi. Yaani ukishamaliza tu tusi tu, dhamiri nakwambia ni dhambi. Sasa kinachotakiwa kufanya, dhamiri kisha kuambia hivyo kwenye maneno, kijikwaa kwenye maneno, usikae muda mrefu, nenda mbele za Mungu, omba toba. Bwana asifiwe. Ukishajikwaa tu kwenye maneno, nenda mbele za Mungu, omba nini? Toba. Sasa toba kuna aina mbili. Toba unaweza ukaenda mbele za Mungu kuomba toba. Kama umemwambia mtu upo Mbeya afu haupo Mbeya, upo Itumba, mwambie ndugu yangu, nilikudanganya, niko wapi? Nipo Itumba, naomba unisamehe. Kwanza muombe yule mwanadamu ulimdanganya, ndio uende mbele za nani? Za Mungu. Tunaelewana jamani? Kuna dhambi nyingine huwezi kumalizana na Mungu tu, lazima uende pamoja na kwa yule uliyemkosea. Mfano, umeiba simu ya mtu, alafu dhamiri imekupigia kelele kwamba acha. Hata uende kwa Mungu uombe toba, kama simu ya mtu umeishika bado dhamiri itakusumbua na toba yako itakubariki. Rudisha simu ya mtu, bwana, nimekukosea ndugu yangu, nilichukua bahati mbaya, shika hii hapa, naomba unisamehe. Alafu ndio uende mbele za Mungu. Lakini simu unayo, alafu tunaenda mbele za Mungu, Mungu nisamehe, unajua simu hii nilichukua, tunajua sina mawasiliano, hamna. Hiyo dhamiri, ili uweze kupona dhamiri, lazima urudishe kwa mwenyewe, mwambie ndugu yangu, mzigo wako huo.
Alafu sasa unaenda mbele za Mungu, Mungu nisamehe. Kwanza umeomba msamaha kwa yule, alafu unaenda mbele za Mungu unaomba nini? Msamaha. Dhamiri yako inafanyaje? Inasafishwa. Bwana apewe sifa. Huko ndio kusafishwa kwa dhamiri. Ona, mtu mmoja akaniuliza, mtumishi, hivi toba na msamaha ni kitu kimoja? Naweza hata unajiuliza, hivi toba na msamaha ni kitu kimoja? Jamani, toba na msamaha ni kitu kimoja? Toba, kwa nini tunasema toba afu na msamaha? Ngoja, kwa sababu ya muda wetu tusiulize maswali sana, kwa sababu ya muda. Nikwambie tu hivi kwamba toba na msamaha ni vitu viwili tofauti. Toba maana yake naomba toba. Maana ya toba ni kujutia. Toba ni kufanya? Ni kujutia ile kosa kwamba sintorudia tena. Naomba ufanyeje? Unisamehe. Hiyo ndio toba, kwamba sintorudia tena. Maana yake unaomba toba kwa machozi, kwamba sintorudia. Toba inaambatana machozi, kwamba sirudi tena. Petro aliomba toba. Bwana asifiwe. Alijuta. Toba ni kujuta. Lakini nisamehe maana yake nisamehe, unaweza ukarudia muda wote. Ah, Bwana nisamehe Bwana. Kama vile unamwomba rafiki yako tu, lakini unaweza ukarudia. Lakini toba maana yake unajuta kwamba sintorudia tena, nisamehe. Ni kujuta, ndio toba hiyo. Lakini msamaha, nisamehe, samani ni kama vile tunaweza, yani ni kama vile unamwambia tu rafiki yako, bwana nisamehe bwana. Naomba unisamehe. Haina nguvu sana kama nini? Kama toba. Toba ina nguvu kuliko msamaha. Ndio. Msamaha unaweza ukarudia kosa, lakini toba unajuta. Mfano, nitolee mfano. Unategemea kila siku, kila siku. Ukikosa hela ukifanyaje, lazima uende kwa rafiki yako, mfano kama huyu ndugu yangu. Yaani huyu ndio rafiki yako wa karibu. Ukifanya yani, ukikosa hela unakimbilia kwake anakusaidia. Ukikosa hela unaenda kwake anakusaidia. Sasa siku sasa umemkosea. Yaani ukimkosea, hebu utaenda tu kumwambia bwana naomba unisamehe, utamwambia? Unajua ukikwama unakimbilia kwake, familia ijala unaenda kwake anakupa hela 10, 20, 30. Ndio umemkosea bwana, utaenda kumwambia bwana naomba unisamehe, utamwambia? Utaenda na kulia, bwana naomba, yaani sijui shetani kanipitia wapi. Yaani utatoa maneno yote toba hiyo. Ili mradi tu kuzuia zile shida zako zisije zikafanya zikashindikana kutatulika, maana unawaza huyu nimemkosea huyu. Ndio sasa nishakufa na njaa. Umeona? Sasa tunapoenda mbele za Mungu tusiende msamaha kuomba msamaha, twende tukaombe nini? Toba. Tumaanishe maana yake. Bwana asifiwe. Kama tunaenda kuomba msamaha, lakini basi tuombe toba na nini? Na msamaha pia. Amen. Tujutie dhambi yote tunaifanya, tuende kwa kujuta ili Bwana atusamehe na tusirudie tena. Petro alienda kwa kulia, sio hivyo? Ile ndio toba ya kweli. Ile ndio toba ya kweli. Na Petro, simuona Petro alihukumiwa baada ya dhamiri ilimhukumu alivyomaliza, sio hivyo? Alipomaliza tu, alipoulizwa pale kwa jogoo, lakini alipomaliza tu pale jogoo akawika, sio hivyo? Ile ninasimama misili ya dhamiri kwamba umekosea. Alipomaliza na jogoo akawika, kakumbuka, akaenda kuomba toba. Na sisi vile vile ukikosea, ukiteleza kwenye maneno, omba msamaha, omba toba mbele za Mungu, sawa? Ukiteleza kwenye kinywa, omba toba. Lakini pia kwenye mavazi, akikwambia acha, usihangaike, acha. Sawa? Kwenye dhambi yote, sio mavazi, chochote tu kile Mungu akikwambia acha, acha. Jamani, kuvua hizi nguo hizi, kuzivua hizi nguo kwa mtu ambaye sio mumeo ni kazi. Ni kazi. Kuna hali ya kuumia ndani. Yaani kuna mateso mpaka mtu anavua nguo. Si ndio hivyo? Ni rahisi jamani? Hivi ni rahisi? Dhamiri inasumbua, inasumbua vibaya mno. Hata kama hujaolewa, kwenda kwa kijana tu kuvua nguo ni shughuli. Yaani kama hujaolewa unaenda kwa kijana kuvua nguo, na hujaolewa wewe ni kijana tu. Hata kijana wa kiume kwenda kuvua nguo kwa binti ni shughuli. Kwa sababu anaumia ndani ya nini? Kwa sababu ile sheria inafanya inakataa, sheria ya Mungu inakataa, dhamiri inagoma. Lakini mtu anakazana tu anafanya, mwisho wa siku, yani kwa sababu tu analazimisha. Lakini sio kwamba haumii, anaumia. Dhamiri inakata viwembe ndani.
Sasa tusitake kuumizwa jamani na dhamiri sete. Dhambi yoyote ukiona unaenda kuitenda,